Msimu uliopita mechi ya alifunga Zawadi Mauya.
Kwa nini?
Ni kwa sababu ile mechi ni Simba akitufunga sisi anatangaza ubingwa, na mtani akitangaza ubingwa kwako na kwa kidogo heshima inapungua. Simenifahamu. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo siwezi kuisahau. Na pia viongozi walitupush sana kwa sababu mechi tupambane ili tupate matokeo. Kwa hiyo mechi ilikuwa inatutia pressure hata sisi wachezaji. Kwa hiyo lazima tushinde ile mechi.
Ile mechi inasemekana kwamba mliandaa tisheti vitu vingine, lakini mkaambia bwana tulizeni ya mambo yasitokee. Nani alikuwa wa kwanza kuleta ile idea?
Hamna mtu ambaye anasema hivyo, sija kusikia.
Uongozi pengine maandalizi yale ya wachezaji inapofika dabi yanakuwaje? Yani mabadiliko yanakuwa yapi?
Sio uongozi tu, hata mashabiki wa nje pia wanakuwa na pressure kubwa sana. Kila siku zinavyoenda ikaribia ile mechi inakuwa kidogo ina pressure kubwa sana. Washabiki wanakuwa na pressure kubwa sana. Hata sisi wachezaji pia tunakuwa tunapata changamoto kubwa sana katika ile mechi. Kwa hiyo lazima mtu uwe makini sana kwa sababu unapofanya vibaya pale, kwa hiyo mashabiki wakikukataa tu basi kila kitu kimeharibika.
Pengine plani za kwenda kucheza soka nje ya nchi zipo na zimebaki kwa asilimia ngapi?
Hakuna mchezaji ambaye hataki kwenda kucheza nje. Kila mchezaji anataka kwenda kucheza nje. Wachezaji wengi Tanzania kuna wachezaji wengi wazuri na kila mmoja ana ndoto za kwenda kucheza nje. Kwa hiyo naona ni muda tu na wakati, Mungu akijalia inshallah, muda ukifika nitakwenda kucheza nje.
Kipi ambacho watu wakifahamu kutoka kwa Fei Toto?
Kitu ambacho wafahamu ni sababu mimi ni mchezaji na wengi wanaona kila siku upo vile vile, yani kiwango chako kiko vile vile. Ni siri kubwa ambayo ninachowaambia ni mashabiki, ni mazoezi tu, ambayo mazoezi ya ziada, kufuata maelekezo ya mwalimu. Kwa hiyo lazima uwezo wako utazidi kuwa imara, na wakae wakijua kwamba mchezaji lazima itafika kipindi utashuka. Simenifahamu, si kila siku uwe kifupi, wana uvumilivu na wachezaji wao. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa vizuri.
Katika timu ya taifa? Mechi ipi ambayo pia ipo katika kumbukumbu yako?
Katika mechi ya timu ya taifa, mechi tunamfunga mechi ya Senegal. Senegal kipindi kile nakumbuka tumefuzu AFCON. Mechi ile kidogo ilikuwa si, yani hata mimi nilikuwa najishangaa kwa sababu naingia uwanjani ilikuwa kila mpira ambao ninopewa mimi natupa. Kila mpira ninopewa mimi natupa. Unaona, ilikuwa siku mbaya sana kwangu. Kwa hiyo ile siku ambayo mimi siwezi kusahau katika maisha mwangu.
Pengine kwa mashabiki ambao wanaokufuatilia wewe wakihitaji kufahamu Fei Toto mchezaji gani kwako wewe kama kioo unayemtazama kwa upande wa nje na ndani pia.
Kwa upande wa ndani mimi namfuatilia sana ni Mudathir Yahya. Mudathir Yahya namfuatilia kwa sababu ni mchezaji mmoja ambaye nimekuwa naye muda mrefu sana, nimekuwa naye muda mrefu na alikuwa ananifundisha vitu vingi tu, umeona. Kwa hiyo nataka kufanya hivi, fanya hivi ili uwe hivi, uwe hivi. Kwa hiyo namheshimu sana na namkubali pia sana. Kwa upande wa nje namkubali wachezaji zaidi kama watatu hivi. Namkubali Babu Zizu, namkubali Andre Iniesta, namkubali Xavi pia namuelewa sana. Ni hao tu.
Bwana, kuna picha inasambaa mitandaoni, wewe Dikijobu na Kibwana wanasema fundi wenu aliwashonea ama aliwadesign au design yenu nyie ataenda motoni, yani atafungwa. Una lipi la kuzungumza?
Hamna bwana, tunajua ile picha ilikuwa kama
Ilikuwa kurupu kurupu.
kurupu tu ile.
Bwana Fei, kuna tuzo huko, lete koti la Makalebela. Fei, nani design nani?
Hamna. Mbona tumevaa vizuri tu.
Amependeza wanangu.
Tumevaa vizuri tu. Sasa tunajua simu ya Kibwana mbovu. Ndio maana piga picha yake kidogo.
Ndio imetokea vile suti kama imetoka kwenye ulimi wa ng'ombe.
Zile kama majambazi unajua, lakini unaona mwanangu alivyopiga pamba nini ile.
Na kama Alikiba no mkanda no nini safi mwanangu. Hichi kiatu umepata?
Eh?
Hichi kiatu umechukua?
GSM hapo kwa bosi.
Hiyo unaenda unatungua.
Unaenda natungua.
Kama mzee mpili weka hiyo.
Unajua weka hii hapo, chukua unaondoka zako.
Chukua.
Mimi nadhani ni kikubwa ni kuelewa tu wewe una nini na yule unacheza naye na nini. Ukishafahamu hilo basi utaweza kufanya vile ambavyo nyie wote hamna. Kwa hiyo ina maana uviwekee jitihada ili ukafanya vizuri.
Bwana Diki, tuzungumze hivi kwanza. Bwana, haya ni maoni yako, si ndio eh? Mimi naona noma maswali. Diki wanasema aliwatengeneza hizi suti bwana kazi.
Sema la Mwakalebela
Ile koti la Makalebela. Shati la nani mwanangu?
wao ndo wanasema.
Wao wanasema la Makalebela. Shati la nani?
Mimi vyote vyangu.
Sasa watu wanasemaje? Aliyopiga picha na aliyo design ya nguo pepo ataisikia. Kwanza simu imetumika nani?
Yule yani mwenyewe hata sielewi yani rafiki yangu.
Simu ya nani?
Hatujui sisi tulikuwa tumesimama tu. Alafu sema alipiga picha ndo
Watu wanasemaje? Yaani watu wanasema wachezaji wa Yanga walivyovaa leo, yani kama hey, Diki Feitoto kuna tuzo kulupu kulupu, umekula kiboda boda kibasi hawa hapa. Hii kwaje?
Hamna mwanangu. Si mbona tumependeza
Ulijiandaa?
Alafu umewaka
tu.
Kupendeza umependeza.
mwanangu.
Tumependeza sema ndio ile tunajua. Watu wanasema hela mwakalebela.
Kibishi. Sasa Diki bwana, unawaambia nini kwanza Watanzania lakini pia wadau wa soka baada ya kukuona sasa umebeba tuzo, watu ambao pia wanaokufuatilia?
Kikubwa waendelee kunifuatilia kwa sababu kuna vitu vingi vizuri vinakuja. Mimi najiandaa na ninajipanga, ninapambana, najituma mazoezini ili kuweza kuonyesha vile vitu vilivyokuwa bora zaidi na zaidi.
Yanga walifanya media day na nilikuja Victown na tulifanya mahojiano wakati ule, ulisema naingia kwenye vita, najua ushindani ni mkubwa, lakini naomba Mungu anijalie kutokana na jitihada zangu nipate nafasi. Nafasi umepata, tuzo umepata. Kipi ambacho unasema Yanga imekusogeza walau kwa kiasi fulani tofauti na awali?
Unajua challenges zinatofautiana na zinazidiana. Unajua nilipokuwa Mtibwa kuna muda nilikuwa nisha relax kwa sababu nilishajua kwamba hapa muda wote nacheza, nikikosea nitacheza tu. Lakini na maana unapokuwa timu kubwa kama Yanga inabidi kila siku uzidi kuimprove, unafanya vitu vikubwa zaidi ili kuweza kuaminiwa na kila mwalimu. Kwa hiyo muhimu nadhani kwenye challenge ndio kitu ambacho kimezidi kunipa hamasa zaidi na zaidi kufanya vizuri.
Nabi anazungumza Kifaransa kabla hajaja kazi, ambaye Kiswahili pia anakifahamu. Changamoto ya kupata mafunzo ya mwalimu na kuyamaster vizuri kwa nyinyi ambao wazee wa milimani kule ikoje?
Mpira kwa lugha yoyote unaeleweka kwa sababu kuna vitendo na unajua mwalimu kuna muda atakwambia kama uelewi basi vitendo atakuelezea utaelewa tu na utaweza kufanya vile anavyotaka yeye.
Mechi ipi ambayo kwako haitokutoka katika kumbukumbu kiwa Yanga?
Ya Simba na Yanga ya kwanza ile ambayo nimeingia mimi, ile ambayo ilikuwa raundi ya pili ambayo ndo nimeanza kupata nafasi. Unajua ndugu zangu, rafiki zangu wengi walinishauri nisicheze, lakini mimi niliamini kwamba mechi ile ndio mechi ya ndoto zangu kwa sababu nilitegemea kwenda kufanya vitu vikubwa na Tanzania ili waweze kunifahamu kwamba Dickson Job ni nani.
Na kwa nini nyie mnapangiwa na ndugu zenu msicheze ama mcheze mechi hii, kwa nini?
Unajua unapocheza mechi kama zile zina mambo mengi. Unajua na ukikosea katika mechi kama zile ndio umeharibu maisha yako. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na wasiwasi na hofu juu ya hiyo mchezo.
La kumalizia tu kwangu mimi Diki, watu wanasema mishahara ya wachezaji wa kibongo imekuwa kama kitu fulani cha siri hivi, na moja ya sababu wanasema vizinga vingi sana. Kwako wewe hii ilipoje?
Na mimi sidhani kama kuna vizinga sana au vipi, lakini naamini ni kila mchezaji jinsi anavyohitaji na anavyopenda hiyo hivyo. Hii bwana bila shaka naipeleka kwa babangu mdogo kwa sababu ndo mtu ambaye amejitolea sana juu yangu mimi kuanzia nilipoanza mpaka leo hii nilipofika. Kwa hiyo hii ni tuzo yake special na bado ziko nyingi na nyingi zinaendelea kuja.
Mnamwambia nini mwenzenu Paul Godfrey Box ambaye hivi karibuni tu naye amempoteza mzazi wake?
Kikubwa kwanza tunampa pole, tunajua ameumia na kitu kikubwa ambacho kimeweza kumtokea na sio kizuri, lakini tunaamini aachane nayo, hiyo ishapita. Muhimu ni kufocus na kuangalia maisha ya mbele yanaendaje ili azidi kupambana.
Hivi Diki, ukisikia jina la Mzee Mpili kichwani linakuja picha gani na mechi gani?
Inanijia mechi ile ambayo tulishinda moja na ile ya marudiano ambayo tulienda tukafungwa, kwa sababu mechi ya kwanza tuliposhinda kweli tulifurahi, mechi ya pili baada ya zile yale maneno na hapa na pale tuliumia kutokana, kwanza tulihisi tumewaangusha wanayanga wengi na yale maneno pia tunahisi kama yalikuwa yametia. Kikubwa ni kuendelea kupambana na kujituma ili kuweza kupata zaidi na zaidi tuzo kama hizi. Kikubwa ni jitihada, nidhamu na unajua wakati ndio kila kitu. Nilisubiri wakati wangu na nilipopata nafasi nikaweza kuonyesha na kuitumia, ndio maana mpaka leo hii kila mwalimu anaendelea kuniamini na kunipa nafasi. Naamini ipo kwa sababu vijana hasa wengi wanaochipukia ni muhimu kujifunza na kujua kila sehemu kuna challenge. Kwa hiyo muhimu ni kukabiliana nazo hizo challenge na kujua unahitaji nini zaidi. Basi naamini.